Dira ya michezo kimataifa inaanzia huko Ujerumani katika Bundesliga ambapo klabu ya Bayern Munich, mabingwa watetezi wa Bundesliga, katika kuhakikisha timu hiyo msimu ujao inakuwa na kikosi bora kitakachokuwa na ushindani mkubwa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa kusajili wachezaji watakaovaa viatu vya wachezaji Franck Ribery pamoja na Arjen Robben, wachezaji ambao waliweza kutamba na kikosi hicho cha Bayern Munich. Hatimaye klabu hiyo imeanza na harakati za kuwania saini ya mchezaji wa Manchester City, raia wa Ujerumani Leroy Sane. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24 anakaribia kuhamia huko Bayern Munich kutokana na kutopewa nafasi katika kikosi cha kwanza cha kocha Pep Guardiola, na Leroy Sane anahitaji klabu ambayo itamhakikishia nafasi katika kikosi cha kwanza, na Bayern Munich wapo tayari kutoa paundi milioni 70 kumtwaa mchezaji huyo mwenye kasi uwanjani. Na mabingwa wa Italia AC Milan wameamua kuwasilisha ofa ya kumnunua kiungo wa kati wa England na klabu ya Liverpool Adam Lallana. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 31 amekuwa hapati nafasi ya kwanza katika kikosi cha kocha Jurgen Klopp, na kwa sasa Lallana anatafuta timu ambayo itamhakikishia kumpatia nafasi ya kwanza, na mkataba wa mchezaji huyo ndani ya Liverpool unatarajia kumalizika mwishoni mwa mwezi Juni, na klabu yake mpaka hivi sasa Liverpool haijaonyesha dalili ya kumwongezea mkataba mpya mchezaji huyo. Na kiungo wakati wa klabu ya Bayer Leverkusen Kai Havertz amesema kuwa yupo tayari kuhama timu yake hiyo inayoshiriki Bundesliga na kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, na klabu mbalimbali zimeshaanza harakati za kumwania mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 20, na klabu ya Liverpool imepewa nafasi kubwa ya kumsajili mchezaji huyo ambaye anatamba hivi sasa na klabu yake ya Bayer Leverkusen. Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.